Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuna vyoo vya kutosha na visafi masokoni?
Hiyo mada unaipenda kweli.
Napenda sana hiyo kwa sababu inagusagusa pahala mbalimbali.
Eti tuambie basi.
Ndio. Na tukizingatia Waswahili wanasema usafi wa mazingira ni choo, wakimaanisha kwamba sehemu haiwezi kukamilika bila kuwa na huduma ya choo.
Ni kweli?
Sasa labda tunalizungumziaje swala hili mheshimiwa? Pale naona umepata appetite.
Vyoo vingi ni vichafu na kuna sehemu zingine unakuta hazina vyoo kabisa.
Kuna vyoo.
Kama
Unakuta wanakusanya takataka wanaweka kwenye lambo wanamwaga sehemu. Sasa hilo ni swala ambalo ni nani, ambalo liko kimakosa kabisa.
sasa
Hata ukikuta kama vipo bado ni vichafu, ile unaingia tu mlangoni unakutana na maji yametapakaa chini. Alafu vyoo vingine mahali pengine vipo havitumiki, vimekuwa ndio store. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vyoo vikaangaliwa kwa jicho lingine.
Kama si wanawake tunaumwa kila siku.
kweli dada umeonekana kuwa na hasira sana.
Waangalia atatusababisha mpaka hata tusizae. Unajua UTI inasababisha usizae.
Ni matatizo gani mengine ambayo unaweza kuyapata unapoingia kwenye vyoo vichafu kama hivyo anavyosema amekutana nayo pale, akapiga breki akagairi pambano?
Magonjwa ya fungus.
Fungus.
Fungus ni tatizo sana. Na labda tu niongezee kwamba hapo pamoja na hivi vyoo vya stendi, vya sokoni, lakini pia kuna vyoo vya sehemu za baa na vyenyewe vinatisha.
Na kweli eh? Eh?
Kwa hiyo mimi nadhani tu labda hawa maafisa afya, pamoja na kwamba vile vyoo vya sokoni vinakuwa vimebinafsishwa, mtu akishapewa, lakini wewe una jukumu la kwenda tena kufuatilia na kuhakikisha kwamba vile vyoo, yani apewe masharti na yale masharti awe anayatimiza.
Eh.
Hivi vyoo bei zake zinatofautiana au kuna bei maalum ambayo imewekwa kwamba kila choo utakapoingia kwenye sokoni au stendi ya mabasi utakuta ni shilingi 1000 au ni shilingi 100? Kuna hiyo au kila sehemu kuna inatemegea sehemu na sehemu?
Sehemu nyingine unakuta ni 200, nyingine 300,
Kutokana na kiwango.
Kwa nini ikawa hivyo? Labda
kutokana na kiwango wanachojiwekea wenyewe. Kwa hiyo hata kama umebanwa ukaingia tu ukaambiwa ni 500, unatoa kwa sababu umebanwa.
Unajua Masai ni
sisi kama jamii ni jukumu la nani, tunatakiwa tufanyeje?
Yeah. Ni kweli.
Mi naona Wizara ya Afya ndio ingefuatilia swala hili hususani, kwa sababu kiukweli, yani ukishapatwa na haja,
Sasa tutaendaje mpaka kwa Wizara ya Afya? Jamani, wajumbe, wenyekiti wa sehemu hiyo, kwa nini sisi kama Tanzania tusichukue jukumu la kumfuata mwenyekiti wa sehemu kama ile?
ukifikiria kwamba nimfuate mtu nimuulize kwamba hii hali hapa bwana, mbona hairidhishi, usishangae hapo mkaanza kugombana.
Ndio stendi hapo au sokoni.
Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukafika pale, itabidi tu ufuate tu kile kilichokupeleka pale, halafu utoke.
Wananchi wengi tulio wengi tukishaona kama vile vyoo vinaendeshwa tunajua kwamba hii ni mali ya mtu binafsi, lakini pamoja na kwamba ni mali yeye kabinafsishiwa tu au kaambiwa tu ujenge, lakini utakuwa unalipa kodi serikalini. Sasa serikali au ile mamlaka inakuwa imejisahau, inamwachia uhuru mno. Lakini pia mfumo wa serikali uko vizuri sana. Kule kwenye vijiji, kwenye vitongoji kuna wajumbe, kuna kamati mbalimbali. Sasa zile kamati zikielimishwa kwamba ni majukumu yenu, kama ni usafi basi mpite katika maeneo hayo mkague na mtoe taarifa kwa halmashauri, waulize watu wa mazingira, waulize watu wa afya kwamba pale kuna tatizo 1 2 3, mambo yataenda.
Leo tunabadilisha mazingira, tunaenda kumtazama PDMC.
Kwenye nini? Kwenye scratch.
Tunasikiliza kidogo PDMC anachana mistari yake, twende tukamtazame.
Yeah, be the MC, Minibuzz Show. Yeah, sokoni ni sehemu ambapo watu wanajaa kuja kufanya biashara ama kununua bidhaa. Sehemu kama hii tunahitaji huduma nyingi na choo ni moja kati ya huduma kubwa za msingi. Unakuta vyoo vichache na kusafishwa ni nadra. Takwenda wapi na nishashikwa na haja? Sasa tafakari ni nini kinachofuata, kasi magonjwa kibao ya mlipuko kunipata. Ushauri wangu ili jambo lishughulikiwe, vyoo viongezeke idadi, pia usafi vifanyiwe. Bila shaka wahusika mmeshanipata, msicheze na maswala ya afya. Yeah.
Niona kasi, niona vile PMC anachana
Usiruke sasa, wenzako wana nani kidogo, wana swing.
mpaka mwili inakuja.
Nakuona.
Tukatishe hiyo mambo ya PDMC kidogo, alafu mada yetu inaendelea.
Siku moja mimi nimeingia choo cha kukaa, nilivyokaa pale, Design inayofuatia nilishindwa, niliondoka tu.
Nini? Kwa nini?
Maanake ni vile nilivyokaa nikajua kabisa hapa na mwingine aliyekaa, ina maana sehemu zake zote ziligusa humu na mimi ambapo za kwangu zinagusa. Kwa hiyo hapa bora niende kwenye vyoo vingine tu.
Hapana, kiafya cha kuchuchumaa ndio kizuri, cha kukaa labda nyumbani kwako.
Sasa ili tuepukane na huu mfumo wa kusema kwamba vyoo havitoshi au vyoo usafi, hali ya usafi sio nzuri, vyoo vichafu.
Vichafu.
Mama hapa anasema matatizo marasi inatokea choo kikiwa kichafu. Sasa ili tuepukane nayo, tutumie mkakati gani?
Ili kuepukana nayo swala hili, mi naona lituhusishe wote katika watumiaji na vile vile Wizara ya Afya. Kuna madawa yapo yanauzwa, umeona, ili kupunguza ile tatizo. Unaweza kutumia kule chooni na vile vile si wenyewe tunaotumia. Usafi ni muhimu.
Mabwana afya wafanye nini shughuli zao? Kwa sababu gani? Wanazifahamu, sio kufumbiana fumbiana macho hivi. Hii ni kazi ambayo umefundishwa,
Ndio.
lakini kama mtu umemfumbia macho na umeshindwa kufanya kazi yako, ina maana kwamba hiyo kazi imekushinda.
Unapoingia kufanya mambo yako fanya, ukimaliza so mpaka eti kwa sababu nimelipia ufanye, nifanye navyoweza mimi kulingana na jinsi nimetoa 200 yangu au shilingi 500. Ndio nimtese mwenzangu. Tuwe na huruma. Unapoingia pale ukifanya shughuli zako ukimaliza, basi una flash au unavyoweza jinsi unavyojua wewe ulivyochafua. Kama ulijaza basi ndio kumwaga maji umalize ili upaache kama jinsi ulivyopakuta.
Tuwe wastaarabu kwamba unapoingia lile eneo ujue kwamba na mwingine naye anahitaji kulitumia. Lakini la pili, wale wanaotoa huduma pale wasidhani kwamba wanachokitaka tu pale ni fedha. Wajue kwamba na huduma yao nayo inapaswa iboreshwe. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi pale lazima wafanye kazi vizuri. Mtu anatoka tu anajisaidia pale, anaenda anacheki kama kuna nani hizi chemicals hizi za kusafishia choo, anasafisha tena kwa mara nyingine pale. Yaani kutakuwa na usafi wa mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini pia la tatu, kama nilivyosema, kuwe na mahusiano na taasisi zingine, kwa maana ya kwamba yani wale viongozi wa mtaa, viongozi wa vitongoji, halmashauri, wale wanaoajiriwa kama masafi ya maafisa mazingira, wao nao pia wanapita. Na kwa kumalizia, sheria ndogo ndogo zile zitumike, na hata kuwa na sheria za choo. Kama mtu unaingia pamoja na kwamba umelipa, lakini hukutenda inavyotakiwa kule ndani, unaweza pia kuchukuliwa hatua. Lakini pia na yule anayeendesha hiyo biashara, na yeye pia awe anafuatiliwa kwamba ukishindwa kutunza choo chako kawa katika hali ya usafi, tufunge.
Ndio.
Yeah. Mimi Masai nimependa sana kaka alivyokuwa anaongea, anasema kwamba kwenye kila choo waweke sheria kwamba mtu yoyote akiacha vifurushi vyake bila kuflashi
Ndio. Ndio. Twangwa faini. Na
na wale ambao wanashindwa kuweka maeneo yao masafi
piga look. Na mimi napenda kitu moja pale kwamba nasikilia kuna mtu mmoja anasema mimi nimelipa, nikiingia nafanya mambo yangu pale, basi naondoka, ni jukumu ya yule.
Yeah.
Lakini kuna sehemu unakuta 200 unaambiwa unaenda moja tu, kienda ndogo bei hiyo hiyo, kienda kubwa bei hiyo hiyo, tutenganishe kubwa ya shilingi fulani.
Sasa anajuaje kama wewe umeenda kubwa au ndogo? Sasa umeona eh?
Ah, kumbe ndio maana.
Unaona kaamua kufanya yote.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwa wale ambao mnapenda hii mada yetu iliyochangamka kama inawekwa malimao na ulishindwa kuingia kwenye basi yetu uko mbali kidogo, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika Minibuzz Tanzania pale unatupata, alafu utakuta comment pale, unashirikiana na wenzako, mna comment pale, we raha tu.
Umeona eh?
Ndio.
Ni kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wanataka kujua kitu gani kinaendelea katika mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema ni sawa kwa mtu kujiandalia mazishi yake mwenyewe? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mtu amezaliwa aishi. Sasa unafikiri akijiandalia mazingira hayo itakuwaje?
Hamna mtu anatambua kama kesho mtakufa au leo nitakufa.
Hiyo si sawa, kwa sababu jeneza lolote unapokufa na mwenyewe hujijui kama siku gani unakufa, utajiandaliaje sasa mambo kama haya?
Kutokana na fikra za watu tofauti. Kuna mwingine anapenda ajiandalie na kuna mwingine hapendi katika fikra ile ya kujiandalia.
Kwa hivyo ni vizuri sana, maki inakuwa nini, unarahisisha kwa wale watu ambao wanaobaki nyuma yako yani.
Baada ya hiyo Buzz Pops, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, kwenye mitandao ya kijamii ingia tu Facebook, andika Minibuzz Tanzania unatupata. Ukitaka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatupata, unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.